Inafaa. Niseme kwamba kumekuwa kukinyesha katika eneo hili na hivyo barabara yenyewe imekuwa kidogo ni ngumu kupita, lakini vijana hawa wanajitahidi kuhakikisha kwamba wameweza kufika, wageni wameweza kufika mahala hapa, na labda tuzungumze tu na mmoja wao ambaye ni kiongozi wao atueleze shughuli hii wanaendeleza vipi. Labda utueleze unaitwa nani kwa kifupi, labda utueleze kazi hii mnaendelea nayo vipi?
Kwa majina naitwa Christopher Maina. Mimi nimesimamia hawa vijana, tunasaidiana na wao hapa. Wamejitolea, county government imetupatia murram. Hii njia imekuwa na shida sana kupitia, lakini sasa murram imekuja, tunagojea tractor. Sasa imebidi tutengeneze kidogo ili magari yaweze kupita, maana wageni bado wanamiminika ili waweze kufika nyumbani.
Sawa sawa Swale, kama anavyosema kijana huyu ni kwamba wanangoja gari ama trakta kutoka serikali ya kaunti iweze kufika, lakini wakaona sababu wageni bado wanaendelea kutiririka, labda utaona tu kwa picha wageni bado wakiwa wanaingia katika boma hili, na kwa hivyo wakaona ni muhimu waanze kufanya shughuli hii kabla ile trakta kuweza kufika, ili wageni wenyewe wasikuwe wanapata tatizo lolote. Na pia niseme kwamba usalama katika boma hili umeweza kuimarishwa. Mahali ambapo nimesimama kuna maafisa wa polisi ambao wamesimama imara wakiwa wanalinda boma hili kuhakikisha kwamba masuala yote ya usalama yamezingatiwa. Na labda tu kama mpiga picha wangu ataniruhusu tuingie katika boma lenyewe, utaona kwamba watu bado wanaweza kufika na kazi inaendelea katika boma hili, matayarisho tu kuhakikisha kila kitu kiko shwari kama inavyostahili. Na labda huko chini utaweza kuona baadhi ya wageni ambao wamekaa chini wakiwa wamekuja hapa ili kuweza kushika mkono familia hii katika wakati huu mgumu. Upande mwingine pia utaona baadhi tu ya watu ambao ni viongozi katika eneo hili wakiweza kuzungumza kuhakikisha kwamba mambo yote katika boma hili yako shwari na hakuna kitu chochote ambacho kinaenda ambavyo haifai. Na hivyo ndivyo hali ilivyo katika boma hili katika kaunti hii ya Nyeri ambapo mazishi ya marehemu Daktari Wahome Gakuru itakuwa ikifanyika. Narudisha kwako Swale.
Asante sana Martin Munene kutoka kijiji cha Kanuna huko Nyeri, ambapo ni nyumbani kwa marehemu gavana wa Nyeri Wahome Gakuru. Sasa tumeona hapo picha za moja kwa moja kutoka mtaa wa Runda ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameweza kufika nyumbani kwa marehemu Wahome Gakuru katika mtaa wa kifahari wa Runda kwenda kufariji familia ya marehemu. Ni punde tu ameweza kuwasili, ambapo tunaweza tukaungana na mwandishi wetu Hassan Mugambi ambaye yuko katika eneo hilo. Hassan, kama unatusikia kutoka Runda, tumejua kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameingia katika nyumba hiyo hivi sasa. Tupashe yanayojiri. Naam, inaonekana ni kwamba mwandishi Hassan Mugambi hatupati katika mawasiliano hayo, lakini ni picha hizo kama nilivyokueleza hapo awali. Hapo ni nyumbani kwa marehemu Wahome Gakuru, mojawapo ya nyumba zake hapa mjini Nairobi, ambapo Rais Uhuru Kenyatta ametembelea familia hiyo kuweza kuifariji kutokana na kifo cha marehemu Wahome Gakuru aliyekuwa ni gavana wa Nyeri. Hassan, naarifiwa sasa kama unaweza kunipata, tumeona kwamba rais ameweza kuwasili katika nyumba hiyo ya marehemu Gakuru huko Runda.
Rais Uhuru Kenyatta tayari yuko hapa ndani ya jumba lake katika mtaa huu wa Runda, ambapo ameingia ndani sasa kufariji familia yake na kuwapa maneno mawili matatu wale ambao wako kule ndani. Pamoja na rais vile vile kabisa wamekuwa ni wakuu wa usalama katika eneo hili, na vile vile kabisa aliyeweza kuwa mwenye kumpokea rais alipofika hapa ni Gavana wa kaunti ya Nyeri. Na sasa wakati wote kutoka sasa vile vile pia kabisa tunatarajia ataweza kuondoka na kuwa baada ya kufariji familia hiyo na kuwa nao na muda wao kidogo hapo ndani. Hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa katika eneo hili la Runda Swale, kama nilivyokuwa na kueleza, nilivyokuwa nikisema katika kipindi kile cha Kiingereza ni kwamba imeweza kusemekana kwamba atazikwa Gakuru mnamo tarehe 18 mwezi huu ambapo ni Jumamosi, lakini kabla ya hapo kutakuwa na misa ya wafu itakayoandaliwa katika kanisa la Sitam siku ya Alhamisi tarehe 16. Hivyo ndivyo mambo yatakavyokwenda katika eneo hili, na kwa sasa tunasubiri kuona jinsi atakavyoondoka katika eneo hili Rais Uhuru Kenyatta, na iwapo watakuwa na mawili matatu ya kusema, basi tutakuwa vile vile kabisa tunasubiri kusikia ni yapi ambayo atakuwa mwenye kusema wakati huo utakapowadia. Hivyo ndivyo mambo yalivyo katika boma hili la aliyekuwa gavana mwenda zake wa kaunti ya Nyeri, Daktari Wahome Gakuru.
Mwandishi wetu huyo Hassan Mugambi ambaye yuko katika nyumba ya marehemu Wahome Gakuru katika mtaa wa kifahari wa Runda hapa jijini Nairobi, ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuwasili kutoa rambirambi zake kwa familia ya marehemu. Naam, tunakwenda sasa na msemaji wa serikali Eric Kiraithe ameweza kuzungumza kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu taifa, ikiwemo pia kuhimiza uhusiano kati ya mataifa ya jirani na Kenya. Tusikilize aliyosema.
An illusion has been created where the mwananchi is being promised an utopia, a canon whose details are only known to those who are preaching that canon. We are therefore asking the citizens to focus more on areas which will food production, areas of developing enterprises, and basically to ignore any political talk that is not within the constitution we've passed and any activity geared at disrupting the little entrepreneurship we have in this country. Kenyans might not know, but our major problem is underdevelopment. We are very poor because of poor infrastructure, poor utilization of things like water resources, and that is why the government has mainly concentrated on that. Finally, we would want to inform Kenyans that the government is aware of some of the challenges they are facing, notwithstanding the fact that explanations have been given on the Laikipia shooting of 70 animals in a shootout between the police and the herders who had invaded private land. The government will actually now carry out an in-depth investigation and find out whether the only bullets that killed the animals belonged to the police or there were other mischievous players within the vicinity.
Na msemaji wa serikali huyo Eric Kiraithe akizungumza na waandishi wa habari huko Mombasa kuhusu masuala hayo ya kisiasa na jinsi nchi inavyoendelea kwa sasa. Mwandishi wetu Asha Bikidusa aliweza kuhudhuria mkutano huo wa waandishi wa habari wa Eric Kiraithe. Labda tuungane naye atupashe mengi zaidi yaliyozungumzwa katika mkutano huo.
Naam, shukran sana Babu. Kwa sasa niko katika uwanja wa Mbaraki ambao uko hapa mjini Mombasa, na muda mchache uliopita msemaji wa serikali Eric Kiraithe aliweza kuzungumza na wanahabari. Masuala aliyowapa kipaumbele sana tuseme ni swala la siasa, hasa matamshi ya hapo jana ya kiongozi wa NASA Raila Odinga kuhusiana na kutaka kuwepo kwa serikali ya mpito. Amesema kwamba hilo si halali na akataka kiongozi huyo kuchukua mbinu zifaazo endapo anataka kuafikia jambo hilo. Vilevile amezungumza kuhusiana na swala la viongozi wa pwani kutaka kujitenga, hasa gavana Hassan Joho na gavana Kilifi Amason Jeffah Kingi, akisema kwamba viongozi hao hawana nia nzuri na wananchi, akiwakashifu na kusema kwamba wanataka tu kujipa makuu na ni kwamba wanataka kubakia katika serikali hata baada ya muhula wao kumalizika. Na vilevile amezungumzia swala la uhusiano mwema kati ya mataifa jirani, ikikumbukwa kuwa kuna baadhi ya wavuvi waliweza kukamatwa katika eneo lile la Ziwa Victoria, na vilevile kuna lile swala la upande wa nchi jirani ya Tanzania kuhusiana na mifugo na vilevile wale vifaranga kuku ambao waliweza kuchomwa. Aidha, amesisitiza kwamba mwananchi yoyote ambaye itakuwa anaweza kuingia katika nchi jirani bila kufuata sheria mwafaka za uhamiaji, basi sheria za nchi hiyo zitaweza kuchukua mkondo wake. Na vilevile akasema kwamba wananchi wa mataifa hayo jirani endapo wanataka kuingia katika mataifa haya ya Kenya, pia ni sharti watumie njia zifaazo. Hata hivyo, amesisitiza kwamba hatua ile iliyochukuliwa ya wale vifaranga kuchomwa haikuwa njema. Hata hivyo, wamesema kwamba bado wako katika uhusiano mwema na taifa jirani la Tanzania na kwamba wataongea zaidi ili kuhakikisha kwamba mawasiliano zaidi yanafanyika na kuwe na ujirani mwema. Kando na swala hilo, amezungumzia na lile swala la Laikipia kuhusiana na pale ambapo mifugo waliweza kupigwa risasi. Amesema wanalichunguza swala hilo kwa kina na watakapopata majibu bila shaka wataweza kuweka hadharani. Na kama unavyoona Swale, katika wiki iliyopita mvua katika kaunti hii ilikuwa inanyesha kwa wingi. Hata hivyo jua limeweza kuchomoza hewani kwa sasa, ni jua kali, tuseme kama nyuzi joto kama 30 na zaidi hivi bila shaka. Na masuala mengine ambapo hapo kuna baadhi ya wananchi, lile swala la hisia za wananchi kuhusiana na kubuniwa kwa bunge la mwananchi. Wananchi hapa katika kaunti ya Mombasa, baadhi yao ambao awali niliweza kuongea nao wamesema kwamba swali hilo wanaliunga mkono. Hata hivyo watangojea zaidi, tuseme majadiliano yafanyike zaidi, ndio ili wapate kujua ni njia gani ipi ambao wale viongozi wa upinzani watafuata na wao waweze kuunga mkono. Kufika hapo narudi kwako studio, Babu.
Asante mwandishi wetu Asha Bekidusa kutoka Mombasa kwa taarifa hiyo ya kufuatilia kuhusu maneno yaliyozungumzwa na msemaji wa serikali. Sasa namgeukia mgeni wangu Javas Bigambo hapa studioni. Tumesikiliza kuhusu mwito wa kiongozi wa NASA Raila Odinga kuhusu kuwepo kwa serikali ya mpito. Je, kikatiba inaruhusiwa?
Katiba inamruhusu Bwana Raila Odinga kunena jinsi anavyotaka. Kama Mkenya yote ana ile ruhusa ya kuzungumza anavyotaka, ile haki ya kuzungumza katika katiba. Lakini hiyo tunajua kwamba matamshi ya Mheshimiwa Odinga jana kuitisha serikali ya mpito imeleta tumbo joto sana katika siasa, kwamba je, hili lilikuwa kusudio lake tangu hapo awali, kwamba alitaka ile serikali ambayo wengine wanaita ya mkate nusu, ama ile serikali ambayo itagawa mamlaka baina ya Jubilee na NASA.
Na NASA naam.
Kwa hivyo tayari wana Jubilee wameweza kumkashifu Bwana Raila Odinga kwa kutoa matamshi hayo na kusema kwamba hiyo imekuwa ni matamanio yake, kwamba ametaka awe katika serikali liwe liwalo. Na Bwana Odinga amesema kwamba ni lazima kwamba waweze kuzungumza na Jubilee, na katika kuzungumza iwe katika yale matayarisho ya kuwa na uchaguzi katika muda ambao watakubaliana, lakini kabla ya hayo ni lazima kuwe na ile serikali ambayo itagawa mamlaka baina yao.
Interim government.
Ndio.
Na serikali, kuundwa kwa serikali ya mpito katika nchi yoyote ile kunatokana na nini? Kitu gani kinapelekea kuundwe serikali ya mseto?
Ukiangalia katika mataifa ya Afrika, hata duniani kote kumekuwa na serikali kama hizo za mpito, lakini shida ni kwamba serikali za mpito zinaashiria kule kuzorota kwa hali ya kisiasa na hata zile tunaita katika kimombo institutions ambazo zinafaa ziwe zinasaidia katika kuendesha masuala ya nchi, iwe kisheria, kidemokrasia na kadhalika. Lakini sasa inaonyesha, ukiangalia kwa mfano, angalia nchi kama Somalia, tangu ule afariki aliyekuwa rais wakati ule Hussein Farah Aidid. Ukiangalia taifa kama Libya baada ya vita walivyokuwa navyo, ukiangalia sehemu kama Libya, mataifa mengi sana.
Muammar Gaddafi na
Na hiyo inaashiria kwamba wananchi hawawezi kuamini zile institutions ama mashirika ambayo yanastahili kukuza demokrasia. Kwa hivyo hapa Kenya, iwapo tutachukua mkondo huo, pia inamaanisha kwamba, na kutokana na hali ya siasa, mzozo kutokana na siasa ya tarehe 8 mwezi Agosti, kwamba basi siasa zetu pia Haziwezi, hatujaridhika na hiyo, na kwamba inamaanisha kwamba hali yetu ya kisiasa inazidi kuzorota. Ndio.
Kwa hiyo ndio inalazimisha kuwe na serikali ya mseto.
Ndio, hiyo ni njia moja, lakini sasa ukiangalia wakati huu ni tofauti sana kwa mfano na ile serikali ya mseto ambayo tulikuwa nayo baada ya vita vya uchaguzi mwaka 2007.
Njia moja, naam. Naam.
Na swala ibuka sasa hivi ni kwamba je, ni masuala gani ambayo yanafanya kwamba ni lazima tuwe na serikali ile ambayo Bwana Raila Odinga anaitisha ama anadai? Na ndio kumekuwa na ile pia nia ya ama proposal yao kwamba tuweze kubadilisha katiba na masuala mengine mengi. Lakini je, hiyo itahakikisha demokrasia nzuri ama kuweza kuwa na imani katika uchaguzi utakapofanya, hata kama ni wakati ambao utaitishwa? Iwe ni kwamba tunaenda katika mfumo ya kibunge ama parliamentary system ile ya rais presidential system, bado huwa na mitafaruku mingi sana na watu wengine kutoteshelezwa na matokeo ya uchaguzi. Kwa hivyo hiyo sio eti kwamba sasa ndio itakuwa ni suluhu ambalo litatutoa katika.
Kwa hiyo itakuwa bado hata tukiunda serikali hiyo ya mpito, itakuwa bado wakati fulani utafika kwamba tutahitaji mabadiliko zaidi ya kidemokrasia.
Hamna nchi ambaye katika masuala ya kidemokrasia ambao wametosheka kabisa. Hata juzi baada ya uchaguzi Marekani walikuwa wanasema kwamba pengine wabadilishe yule mfumo wa kuchagua rais ili kwamba yule ambaye anapata kura za wingi wa kura basi ndio pengine awe ni rais, kwa sababu ukiangalia Bi Clinton alipata wingi wa kura ile popular vote, lakini ile electoral college ikamnyima.
Ikamnyima, naam.
Kwa hivyo hata demokrasia endelevu unapata kwamba pia wana hizo changamoto. Lakini hapa sasa kitu ambacho kinaleta tashwishi sana ni kwamba ndio tuna katiba na katiba inaeleza jinsi inafaa tuendeleze uchaguzi wetu, lakini pia imani ya wananchi katika katiba na institutions ambazo zipo inaongozwa sana na wanasiasa. Wanasiasa wakisema kwamba msiwe na imani katika mashirika hayo, imani ya wananchi inatamka.
Imani inapungua, naam.
Ndivyo.
Kuhusu hili swala la baadhi ya magavana wa pwani kama vile gavana Amason Jeffah Kingi wa Kilifi na Joho kusema kwamba wanataka kujitenga iwe nchi tofauti. Ni swala ambalo nafikiri linaingia akilini kwanza,
Bwana Swale, unajua isisaulike hata kidogo kwamba mchuma janga hula na wakwao. Kwa hivyo wale watu viongozi wa pwani wanaposema kwamba wanataka kujiondoa katika taifa la Kenya na kwamba hiyo itawatosheleza katika masuala ya kujitawala, masuala ya rasilimali zilizopo kule.
kujitawala, naam,
Swala ni kwamba je, kujiondoa huko kutawanufaisha nani, wanasiasa ama wananchi wa kawaida? Na kwamba je, hapo sasa ndio kuna suluhu tosha ya masuala ambayo wanaonyesha kwamba ama wanasema kwamba wananchi hawaridhiki. Hata ukiangalia kuna sehemu nyingine, zile sehemu za magharibi, Nyanza, wanasema kwamba pia wanataka kujiondoa. Maeneo kama hayo, je, yanaweza kujisimamia wenyewe iwe kiuchumi na kadhalika? Inafaa kwamba viongozi waweze kutoa mwelekeo ambao unasaidia kujenga nchi bora na kuboresha maisha ya wananchi.
badala ya kuigawanya.
Kweli kabisa.
Kwa sababu kuna sehemu fulani nakumbuka kuna mchanganuzi mmoja tulizungumza naye hapa akasema wakati wa mzozo wa kisiasa wa mwaka 2008 ilikuwa hata kupata cabbage ilikuwa ni matatizo, kwa sababu cabbage ile ilikuwa unanunua shilingi 50 kwa wakati huu, wakati huu ilikuwa inauzwa kwa shilingi 500, kwa sababu ilikuwa haifiki baadhi ya sehemu ambazo hakuna huu ukulima
Ni kweli kabisa. Na pia ukiangalia unapata kwamba sehemu kama za magharibi wana mashamba makubwa sana, lakini ukulima haufanyiki kwa njia ambayo hata lishe inatosheleza hata wakazi wa eneo hiyo. Ukiangalia sehemu kama bonde la Ufa, kusini mwa bonde la Ufa na sehemu za magharibi, iwapo wataweza kutumia mashamba yao kwa njia nzuri sana, lishe inaweza kuwa. Lakini viongozi ambao wanaitisha masuala ya secession ama kujiondoa, yafai kumbuke kwamba kuna mambo mengi sana ambayo hujitokeza ama yanafaa yatiliwe maanani ili kwamba taifa liweze kujiondoa. Angalia kama Eritrea waliweza kujiondoa, lakini hiyo haijafanya kwamba sasa wawe taifa endelevu. Angalia Sudan Kusini. Sasa hivi vita vya ndani na wenyewe kwa wenyewe vimezidi sana, hata hawezi kujitawala. Kwa hivyo sio eti suluhu inafanyika ama maisha yanaboreka kwa sababu ya kujiondoa.
kwa mtu kujiondoa ama kujitenga.
Ndio.
Naam, tutaweza kuzungumza mengi zaidi na Javas Bigambo, mchanganuzi ambaye tuko naye studioni siku hii ya leo kwenye Citizen Extra. Lakini kwa sasa naarifiwa tupate mapumziko mafupi kabla ya kurejea na sehemu ya pili ya Citizen Extra.